Sasa wewe mfano kama mimi utaniambia niige maisha kama ya Dudubaya au Mr Nice? Wale si mbwa kachoka, mbwa wa baa. Wanakunywa kunywa mapombe, wanaropoka ropoka, wanaigiza maisha. Sasa mimi mtu kama huyo ananishawishi nini kwenye jamii?
Yes, mtazamaji wa Rich Media Bongo 9 pamoja na G24, ni wakati mwingine tena, wakati mzuri kabisa tumeweza kupata nafasi ya dimu, nafasi ya dhahabu kuonana tena kwa mara nyingine tena baada ya kipindi kirefu kuonana na Dr. Tazgenius, wanamuita the King of Medicine, yani mfalme wa dawa. Dr., habari za majukumu?
Habari nzuri, mambo vipi?
Mambo ni safi. Naona leo kidogo shingoni hapo kitu gani hicho?
Hii inaitwa Tara Maronda Pakara Mashala Walingwangwa. Tara Maronda Pakara Mashala Walingwangwa.
Kazi yake nini hiyo?
Hii swaga, alafu vile vile unauona huo mti hapo? Huo mti ina maana hapo ni kisiki cha mpingo. Ina maana kwenye kazi ngumu ngumu nikienda hii nikiitia hata kwenye pochi ni balaa.
Mambo safi kabisa.
Hii hapa, hii ni swaga. Huu mti huu na hii simbe na hichi kitambaa ndio kazi yenyewe. Ewa.
Leo Dokta, tumekuja na mazito, maana kuna mazito yanaendelea huko, tukasema tukutembelee Dr. Tazgenius, mzee wa kufungua kodi nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi, na leo naamini mambo yatakaa shwari kabisa.
Ndio, karibu.
Yep. Ya, kumesikika kwamba kuna mkutano, kuna tamasha la wale wasanii wa zamani, wazee wa Zilipendwa. Sijui umesikia Dokta kuhusiana na hiyo swala?
Nimesikia. Nimesikia na ni jambo zuri, napongeza.
Ndiyo, jitihada nzuri kabisa. Sasa kuna hiyo issue, kuna hawa watu wawili Mr. Nice pamoja na Dudubaya walikuwa wameweza kugombana vibaya mno, lakini mwisho wa siku tumeona wameweza kupatana. Wewe Dr. Tazgenius ni mzoefu wa mambo, unajua vitu vingi. Leo tumekuja ututhibitishie hiyo ni script kwamba wameamua tu kufanya hivyo kuvuta attention za watu, ama kuna ukweli ndani yake, ama kuna jambo lolote limeweza kutokea.
Kitu cha kwanza, saizi kwani wanagombania nini? Kama kwenye mziki Dudubaya asikiki, Mr Nice asikiki, wanashindana na nini? Watagombania nini? Na kitu kingine, wale wamekutana, wamekutanishwa. Ni jambo la heri kukutanishwa, ila sasa wanachogombania labda Dudubaya na Mr Nice nini? Kama kwenye maisha walipata hela wakachezea, wanaishi maisha ya kawaida. Kama kwenye mziki hawasikiki, kuna vijana wapya. Sasa wanachobaki ule ukongwe sasa hivi ni kubebwa na huruma na kuangalia walifanya kitu kizuri, kwamba walifanya ni watu ambao zilipendwa, yani walifanya, tutawaheshimu kwa hivyo. Lakini Mr Nice Dudubaya mimi siwezi kumheshimu kimaisha. Nitamheshimu kwa sababu alikuwa ni msanii, aliwakilisha, aliimba, lakini sijaona mziki umemsaidia nini. Au wewe unajua Mr Nice au Dudubaya ana invest gani ambayo wewe anaweza akajivunia, mfano kama Diamond, Nandy, Alikiba, Mbosso, hata Mario. Hawa ndio vijana tunaweza tukawazungumzia au tutawazungumzia kwa ukongwe, lakini sio kimaisha. Ni watu ambao mimi siwezi kuwazungumzia na nitaongea ukweli. Hawana impact katika jamii. Impact yao labda kukutana tupende mziki wao, sio impact ya kimaisha. Mimi siwezi kuzungumzia watu ambao hawanishawishi, hawanipi kitu ambacho tunasema hawanishawishi kuwafatisha chochote kimaisha, kimaendeleo, hata kitabia.
Dr. tuliona Instagram pale ulimpiga dongo Dudubaya, alikuwa anaonyesha mambo yake pale, friji lake, ukaona umetoa dongo la kutisha kweli kweli.
Sasa kwenye maisha unavyokuwa unabweka bweka kwenye mitandao, mfano kama mimi nabweka bweka kwa sababu alhamdulillah nilipopata nafasi sikuichezea. Sasa Dudubaya kabweka bweka kwenye mitandao kuchamba watu wanaishi maisha kama ya mbwa kachoka. Sasa wewe huyo mtu anakushawishi nini?
Dokta, ndio useme nyumbani kwake pako sawa na sehemu ambao anaishi mbwa
Sawa na mbwa, mimi nyumba yangu si mbwa pale Sumona ni pazuri kuliko kwa Dudubaya. Kwa nini tuongee uongo?
mazito hayo.
Hapana, kinachotofautisha kwenye pale kwa mbwa kwangu banda ni dogo, pale kwake ni sehemu kama varanda. Lazima tuongee ukweli. Msanii kama ule mkongwe unavyochamba chamba umbea kwenye mitandao, unatakiwa na wewe uwe heavyweight.
Yani uwe ndindi tindindi.
Mambo hayo safi kabisa.
Ewa, hata kama sio safi sana, uwe kidogo mazingira nayo unajiupgrade, hata unapolala, unapoishi, familia yako kidogo ujipende. Wewe unapenda mapombe tu, unapolala anga kama yani mimi nahisi kuna kunguni.
Dokta, hawa wasanii wa zamani tunaweza kushuhudia misaada, wanaomba, wanaumwa, mambo ni mabaya kwao. Hivi ni kitu gani ambacho kinapelekea wao kupitia misoto ya aina hii? Ukizingatia kipindi chao walikuwa ni vizuri, lakini imekuwa ni kawaida kwa sasa wasanii wa zamani kuweza kuomba misaada, jamii iweze kuwasaidia. Unadhani kitu gani ambacho kinapelekea mpaka wao mambo kama haya yatokee?
Sio wasanii wote wanaomba. Wasanii wanaomba ni wale wasanii mataila, mamburususu. AY anaomba,
Hapana kabisa.
GK anaomba, Mwana FA anaomba, Subiri Mwana FA anaomba, Inspector Aloni Babu anaomba, Professor J anaomba zaidi ya ugonjwa.
Haombi. Lakini asilimia kubwa hapana. Hapana kabisa. Hamna, aliumwa na
Aliumwa kwa sababu gani ameumwa? Sawa. Ushaona wanaombaomba ovyo?
hamna.
Ni akili ya mtu. Kwani hamna wasanii ambao ni wa zamani wamejiinvest, wamejipanga? Ukishakuwa na akili ya kimbwambwa, wewe ni mbwambwa na maisha yako lazima ukubali yako kimbwambwa. Kwa nini msiwaambie? Yaani usiwasifie ujinga. Kama unataka kurekebisha au kufanya jamii iweze kumsaidia mtu, msaidie mtu kiakili, kimali mpaka kisaikolojia. Mseme ukweli, kesho imsaidie kujijenga upya. Usitake kutukuza. Wazamani mkongwe kafanya nini? Sasa we mfano kama mimi utaniambia niige maisha kama ya Dudubaya au Mr Nice? Wale si mbwa kachoka, mbwa waba. Wanakunywa kunywa mapombe, wanaropoka ropoka, wanaigiza maisha. Sasa mimi mtu kama huyo ananishawishi nini kwenye jamii? Hata mtoto wangu au hata kama niseme msanii mkongwe, mimi nitamtaja huyo? Naweza nikawamtaja hata Juma Nature kwa sababu sioni maisha yake ya kuigiza na wala sijai kuona anaomba, yuko real. Wale si mbwa kachoka. Unapokuja kwa sema kwenye mtandao, jiangalie ngo zako, umejiseti?
Mambo yako safi.
Maana yani hata yani hii Dudubaya bora hata asingeonyesha anapoishi. Mimi nilikuwa najua labda ni banda la mbwa. Nikajiuliza huyu anachamba chamba umbea kwenye mitandao, kumbe ndiko anakoishi. Falish, furish, buriti.
Mambo ya ajabu kabisa.
Mambo ya ajabu. Hii tunamwambia hatumchukii. Tunamwambia tunamjenga kisaikolojia. Kwa hiyo pale yeye mapombe yake alikuwa anaona pale yani kama yuko Kempinski kama pazuri, kumbe anajicholesha. Na watu walivyo wajinga wanamsifia. Hatujaona konyagi, hatujaona nini. Wewe msanii mkongwe unaishi kama mbwa kachoka.
Au arudi tena kwenye game.
Hawezi kurudi kwenye game kwa sababu unavyorudi kwenye game uweze upinzani. Yule hela hana. Kurekodi labda asaidiwe. Sasa anarudi kwenye game kushindana na wakina Mario Mbosso, Rayvanny au nini sijui nani. Hiyo hela anaipata wapi?
Lakini alisema amejiwekeza na apartment za kutosha.
Sikiliza, wasanii kusema apartment ndio zao. Nikwambie, yani hao kubweka, acha waumwe.
Kawaida yao.
Si wanasema wana apartment, acha waumwe. Afu wasanii si watakagi kujishusha. Yani Dudubaya akiwa na apartment, asionyeshe apartment, aonyeshe karatasi tukaiangalie tu, hata ya mjumbe ana kiwanja. Yani kiwanja cha 10 kwa 10. Njoo nikupe milioni 10.
Hamna kitu kama hicho. Hapo hapo dokta, kuna hao wasanii wa zamani wameweza kualikana na kwenda kwenye hilo tamasha, lakini kuna baadhi ya wasanii wameweza kuachwa, na mmoja kati ya wasanii ambaye ameweza kuachwa anajiita Hardman, msanii ambaye alikuwa na wimbo mkali kabisa kipindi hicho, lakini wameweza kumwachwa. Sasa kwa nini wanafanya kitu kama hichi? Ama kuna ajenda nyuma huo mkutano ambao wameufanya?
Hapana, masuala ya kibiashara lazima uelewe. Wasanii wa Kongo wako wengi, utawaita wote? Utawalipaje? Utawalipaje? Sometimes tusilaumu tu. Unawalipaje? Wale wakongwe wanaoitwa wanatosha kuwakilisha wengine. Kama ulipata bahati ukaitwa sawa, kama ukuitwa kuna awamu nyingine. Na uzuri Babu Tale kasema hii tour itaendelea, kwani kuna ubaya gani? Tusibaki kulaumu laumu vitu visivyokuwa na msingi.
Dokta, tukitoka hapo kwenye masuala ya wasanii wa zamani, hapo nyuma kuna tukio liliweza kutokea, tukio lililomuhusu Wema kuweza kujifungua, na tulikuja hapa ulitueleza kinaga ubaga ni kwamba yale yalikuwa ni matango pori, lakini siku za hivi karibuni tena tumeweza kusikia tena yale yale kwamba Zuchu ameweza kujifungua mtoto wa kike, japokuwa mtoto tuliweza kumuona Na mazingira ya hospitali kama tulivyoweza kuona kwa Wema hatukuweza kumuona. Tukasema tuje kwako dokta, uweze kutupa uhalali wa hili jambo. Hili jambo limetokea ama halijatokea?
Zuchu kujifungua uzazi anao, naweza nikakubali, sio Wema. Wema mimi naombeni mniache kidogo.
Ndiyo.
Mwenye hospitali tapeli, mchora ramani tapeli, muunganisha kipande tapeli, director tapeli, mchezo wa kitapeli, mikanda tapeli, kama yenyewe tapeli na mifumo ya kitapeli.
Wote
Kwa sababu kwanza usiniambie Wema. Wema kaisha chunda, kaisha fubaa, kaisha zeeka. Tuongee watu ambao wanakuja kwenye slogan. Zuchu naweza nikamzungumzia. Wema sina opportunity wala sina point wala sioni maajabu ya kumzungumzia. Niambie watu ambao wapo kwenye game za hizi. Unanizungumzia watu ambao walipata maisha wakachezea huko, wamekongoroka, wamekuwa kama vibibi kidude. Niambie watu wa msingi. Zuchu naweza nikamuongelea. Zuchu mtoto wa Kiislamu wa Zanzibar, mimba anaweza kupata kweli, uzao anao. Kuna lingine?
hapo hapo kwa Zuchu imekuwa ikithibitika kwamba mume wa Zuchu ni Diamond na mke wa Diamond ni Zuchu, na waliweza kufunga ndoa, tuliwaona. Lakini tetesi za hivi karibuni zinasema kwamba Diamond anataka kuongeza mke wa pili ambaye huyu ni binti ambaye anaitwa